Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na uzima. Tumekutana asubuhi ya leo kuchangia wizara hii muhimu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia viwanda vitatu vipya katika jimbo letu la Morogoro Kusini Mashariki, Mkulazi 1, Philip Morris na Mahashiri cha kuchakata mbaazi. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu kama sio Magufuli asingekuwa rais, Mkulazi 1 isingekuja Mkulazi. Kiwanda kile cha sukari kisingekuja pale. Na leo nitazungumzia hoja hii tu moja mwanzo mwisho, nikipata muda nitazungumzia ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi tulikuwa na ziara na Mheshimiwa Rais pale Morogoro na nilimueleza hili. Nilimwambia mchakato wa kujengewa kiwanda cha sukari Mkulazi kilianza tangu 2016 mpaka leo serikali yako ina mchakato, kiwanda hakijaanza kutengenezwa. Na nilimwambia wanaokukwamisha wako ndani ya serikali yako, wako ndani ya chama chako, tuko bungeni na sehemu zingine kwenye taasisi za umma. Lakini leo hizo habari zilikuwa za mtaani, leo nimezipata rasmi kwenye ukurasa wa 33, wa 32, wa 33, 32 wa kitabu cha Mheshimiwa Waziri. Anasema kiwanda cha kutengeneza sukari cha Mkulazi 1 kilichokuwa pale Morogoro jimboni kwangu kitaanza kuzalisha mwaka 2025, miaka 7 kuanzia sasa. Kiwanda cha Mbigiri tu ambao Mkulazi tu ambao ni Mbigiri, anasema kitaanza kuzalisha mwaka 2022 baada ya uchaguzi. Na nilimwambia Dr. Magufuli juzi, lengo viwanda hivi vianze kuzalisha baada ya uchaguzi ili watu waje na ajenda kwambia ulisema we Tanzania viwanda viko wapi? Na leo tunatimia kwa kitabu hichi ushahidi. Mheshimiwa, nilikuwa simuelewi siku zote rais anaposema wasaidizi wangu wengine hawanielewi, leo ndio nimemuelewa. Mheshimiwa, tunafahamu sio wote walifurahia kiwanda hichi kujengwa Morogoro. Kuna watu walitaka kijengwe sehemu nyingine, lakini tunafahamu kuna wengine hawakupendezwa kiwanda hichi kupewa NSSF na PPF, kwa sababu kuna wengine washindani wa hiyo biashara ya sukari walitaka shamba lile waliendeleze. Leo wanapitia mlango wa nyuma kukwamisha kiwanda hichi kuanza kwa wakati ili kutoa ajira kwa Watanzania, kuongeza uchumi wa Tanzania na kuondoa tatizo la sukari nchini. Mungu anawaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi, walikuja na sababu zote. Sababu ya kwanza walisema kwamba wakati Mheshimiwa Rais anaiomba mifuko ya jamii ijiingize kwenye viwanda, wanasema mifuko haina uzoefu wa sukari, kwa hiyo kujiingiza kwenye viwanda kupoteza hela za wanachama. Hilo limepanguliwa, limekwenda. Baadaye wanasema kwamba hapana, mkataba umesainiwa na mtu ambaye tofauti, kwenda wakagundua waliosaini mtu sahihi. Mara nyingine wanasema kwamba hapana, raw material haijakuwa tayari. Hivyo kiwanda na raw material kinaanza nini? Tulikuwa na Mheshimiwa Rais juzi Kilombero, wananchi wanalalamika soko la miwa halipo. Mtibwa Turiani wanalalamika soko la miwa yao haipo. Hawa wawekezaji wako tayari, walisha saini mkataba tangu mwaka jana na mtengenezaji wa kiwanda kile. Kile kiwanda cha Mbigiri tu kilitakiwa kifike mwezi wa kwanza mwaka huu. Kiwanda cha Mkulazi 1 kilitakiwa kifike Juni mwaka huu, na kiwanda cha Mkulazi 2 kilitakiwa uzalishaji kianze mwezi huu, lakini mpaka leo serikali haijatoa kibali kwa mwekezaji. Ndio maana tunasema tatizo sio pesa, wakati mwingine tatizo ni uzalendo na dhamira ya dhati ya kuwatumikia Watanzania. Tunajua ni kweli kabisa mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake, lakini sio lazima kila jani lilokuwepo pale atakula. Tatizo la watumishi wengi huko ndani ya serikali, wanataka kila jambo lazima kiwe na cha juu na yeye anufaike. Kama jambo hilo hanufaiki yeye, yuko lazi lichelewe hata miaka 10, hata mradi upotee, mradi tu yeye hajanufaika. Hili halikubariki.
Wekeni maslahi yenu pembeni, tangulizeni Tanzania kwanza. Wekeni uzalendo kama alivyouonyesha Dr. John Pombe Magufuli. Na ninasema haya, nafikiri ananisikia, ajue namna gani kwamba kuna watu wanamkwamisha katika sera hii ya viwanda. Nilimwambia na leo nimelirudia baada ya kuona kitabu hichi kwamba viwanda hivi vitaanza kutekelezwa baada ya uchaguzi 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe sana watumishi wa serikali. Sisi tunatoka sekta binafsi, tulikuwa tunapimwa kutokana na matokeo. Wenzetu wanapimwa kutokana tu na kitu chochote ambacho hakina tija wakati mwingine. Naomba majibu ukija kufunga hoja yako. Kiwanda hichi tayari kisha hela zipo na mwekezaji ameshawekeza. Kiwanda cha Mbigili tu wenyewe nani mwekezaji ameshalima zaidi ya heka 1000, hekta 1000 za miwa tunavuna kuanzia Juni mwaka huu. Lakini pia outgrowers, wakulima wadogo weshapata mkopo kutoka benki ya Azania zaidi ya 4.9 bilioni na wameshalima zaidi ya hekta 600. Hawa wote baada ya kuvuna watapeleka wapi bila kiwanda hichi? Naomba serikali toeni kibali haraka iwezekanavyo, kiwanda hichi kiagizwe, kianze uzalishaji Mbigili tu mwaka huu na Mbigili 1 mwakani. Zaidi ya hapo hatutoelewana. Niko karibu sana kwenye kufuatilia mradi huu. Siku ile nilimwambia kama hatopata kibali haraka nitaenda tena Ikulu kwenda kumweleza Mheshimiwa Rais, na tutataja sasa kwa majina wale wanaomkwamisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ya pili, Morogoro ndio ulikuwa mji wa viwanda. Na ninataka nimwambie Dr. John Pombe Magufuli, nampongeza sana kwa sababu anatekeleza ndoto zote za Mwalimu. Anajenga Stiegler's, anajenga Kidunda, amehamisha makao makuu kuja Dodoma. Lakini sasa kama alivyosema juzi kuwa katikati kuna raha yake, lakini katikati hiyo Mwalimu Nyerere alimaanisha Morogoro ndio uwe mji wa viwanda. Na wakati ule aliunganisha na Pwani kwa sababu sehemu kubwa ya Pwani ilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Morogoro. Tulikuwa hatuna mkoa wa Pwani, tulikuwa Dar es Salaam, Morogoro, na ndio maana kwamba alisema Morogoro uwe mji wa viwanda. Sasa tulikuwa na viwanda vyetu zaidi ya 11 vile vya kimkakati. Leo vinafanya kazi ni vinne tu. Kinafanya kazi ni Kilombero Sugar, kinafanya kazi na Mtibwa, lakini pamoja na kile cha tumbaku. Pia kinachechemea hichi cha 21 Century ambao kinafanya kazi vizuri, na Ploko imeanza. Nataka majibu ya kina. Nini hatima ya viwanda vilivyobaki 7? Morogoro Ceramic ambayo material yake, raw material ilikuwa inatumia mchanga tu, lakini mnafahamu mmewauzia watu kwa bei ndogo kwa kupeana kiujomba ujomba. Matokeo yake wale waliochukua viwanda vile wakang'oa mashine kwenda kuuza kama scraper. Anaona kwa sababu amenunua kwa bei rahisi, hata akiuza scraper yeye anauza bei, anapata faida kuliko kurani kiwanda. Nataka mniambie Morogoro Ceramic kiko wapi? Kiwanda cha magunia kiko wapi? Mniambie kiwanda cha ngozi kiko wapi? Na mna mkakati gani? Na mpaka kile cha Mang'ula, kiwanda ambacho ndio uhai wa reli ya Tazara, na mnafahamu mpaka leo hakipo Mang'ula. Leo Tazara tutaiendeshaje? Ilikuwa chuma chochote, spare yoyote ya gari awe namna gani, usipoipata mahali popote unaenda kuchongesha pale Mang'ula. Leo serikali kama hamuoni lolote, hamuoni umuhimu huu wa Wachina walituona namna gani wanafanya. Niwaombe sana mlete majibu mazuri. Nilisikitika sana, nilitamani kulia siku ile wakati anaongea mzee Kasori kuhusu historia na umuhimu wa kiwanda kile. Leo tupo tumepata Rais Dr. John Pombe Magufuli mzalendo, msaidieni. Kiwanda hichi ndio uhai wa Tazara. Hatuna nchi maskini kama hii Tanzania, haiwezi kununua kila spare part kutoka China bila kukifufua kiwanda hichi, kukirudisha katika hali yake. Na yasema haya najua mpaka uwe na roho ngumu kuyasema na watu watanichukia, lakini lazima ukweli niyazungumze, kwa sababu mimi natoka Morogoro. Viwanda hivi viko Morogoro, vina faida kubwa sana kwa watu wa Morogoro, kwa taifa. Lazima tuambiane ukweli. Bila kuambiana ukweli hatutoki hapa tulipokwama. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kuhusu swala la mbaazi, dada yangu ameliongelea vizuri sana.
Asante sana na.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye bye bye. Bye.
Tiri, zawadi. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.